Bana, mambo vipi vipi vipi, ladies and gentlemen, Isha Goma Ria na hii ni A Digital. Lakini pia niseme asante sana kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia AFM Radio 92.9. Here we go kwa ajili ya kuanza exclusive interview yetu from Congo to Tanzania. Mambo vipi?
Safi.
You good?
I'm good.
Karibu sana.
Asante.
Unajisikiaje kuwa ndani ya A Digital?
Najisikia niko kama vile niko nyumbani.
Oh really?
Yeah.
Umependa nini kwa A Digital?
Napenda Mungu na kitu ya upekee.
Okay.
Ile unani ukaribisha ile ukaribu. Na mtu anajisantire huko nyumba, nasikia huko nyumbani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa majina unaitwa nani? Pengine unaweza ukajitambulisha ili ambaye anakutazama sasa hivi aweze kujua tuko na nani exactly.
Kwa majina naitwa Vickson. VICKSON Kalimira.
VICKSON Kamili Kalimira.
Kalimira. Yeah.
Wow. Ha, Kalimira inamaanisha nini?
Kalimira ni mmoja kati ya lugha za kwetu. Ni jina ambao anapatia mtu ambaye yuko kwenye familia ya nani ya ufalme, ndio inaitwa Mujini Kalimira, washauri wa mfalme.
Kwa maana hiyo wewe Vickson ni mshauri wa mfalme.
Ni babu yangu ndo kaniwekea hiyo jina.
Okay, that means okay.
Sababu ana ukaribu na ufalme. Yeah.
Wow. Kalimira, karibu sana Tanzania, karibu sana iDigital.
Asante.
Kalimira, nimepata kuona ngoma zako, unafanya poa sana. Kuna siri gani nyuma ya wewe kufanya mziki mzuri sana, kuwa na melody nzuri sana kama ile?
Nashukuru. Yaani muziki kwetu iko kutoka kwenye familia. Mbona hapa mna magita, baba wangu anatengeneza magita.
Yeah, wow.
Nyumbani kwetu anatengeneza. Ila alishawishi alifanya yake yote iwezekanavyo nijifunze kupiga gita, ila sikuweza, lakini asiofu ninaimba.
Lakini kupiga ndo hauwezi, na wewe unaweza kuimba tu.
Kupiga siwezi. Najua kama ninasubiria mic ninaimba, nao ni kimoja kipaji kutoka kwake.
Okay.
Yeah.
Unafanya music ya aina gani? Pengine mimi naweza nikawa najua, lakini anayekuangalia hawezi kujua.
Haya, mnajua kama nyinyi wote mnajua Wakongomani tunafanya rumba.
Okay.
Ila mimi sifanyi rumba. Mimi ni mchanaji.
Unafanya nini? Unachana?
Yeah, nafanya hip hop, Swahili, Kifaransa, a little English.
Okay, kwa Kongo Kiswahili ni changamoto kidogo. Kuna Kiswahili chenu ambacho I don't think kama kinaweza kukaa vizuri kwenye hip hop. Hebu ni prove wrong. Like niaminishe kwamba you can do it.
Kiswahili chetu kinachangiwa kama Kifaransa.
Okay.
Na nyinyi pia ndugu Tanzania mnachanga Kiingereza.
Yes.
Lakini tunasikilizana kidogo kidogo, ila tunaendana hivyo.
Okay.
Na nikisikia inachana nachana. Kiswahili chetu kia huku na kichana ndani. Kipindi kia huku na ndio unaita kuji adapt na
Unajiadapt, unajaribu kumeza vile ile hip hop ya Tanzania ama rap ya Tanzania.
najiadapt ndani, najaribu ya ndio.
Hebu tujaribu kidogo. Tupe moja ambayo
Kwa hii siku ni dedication kwa wapendanao, kwa wapendanao.
dedication kwa wapendanao. Guys.
From the bottom the top you stay with me. Ghetto to the VIP you choose me. Nobody except you believe in me.
Wow.
I love the way you baby love me. Ulinikubali toka niko mumatopi na vurugu ya jana sifanyi unitupe. Nafanya yote ili mbali usinitoke. Baby, kwa ajili yako niko tayari kwa lolote. Mimi nakumbuka mali tumetoka naye. Nilikula deni kusema nionane naye, initeza bonisi kusema niongee naye, mavazi ya kulazima kusema nitoke naye. Acha leo nikubebe kwenye uyaenda na nikuoneshe venye uyaona. You the one and only in my life, I need you forever and ever. You know I love you.
Oh my God. You know I love you. Actually,
Yaani inaongelea mkifaransa tunasema la loyauté d'un homme c'est quand il ne manque rien, et la loyauté d'une femme c'est quand il manque. Loyauté mnasema nini? Uaminifu.
Uaminifu. Kwa Kifaransa ndio inaitwa loyauté, uaminifu.
Uaminifu wa loyalty, loyalty, uaminifu.
Okay.
Uaminifu wa mwanamke ni wakati bwanake hana kitu, mume wake hana kitu, na uaminifu wa mwanaume ni wakati akose kitu. Yuko unanielewa?
Uaminifu wa mwanaume?
Kwenye mapenzi, kwenye uhusiano wa mapenzi, uaminifu wa mwanamke ni wakati mume wake hana chochote, na uaminifu wa mwanaume ni wakati hakose chochote, hakose kitu chochote, ana nyumba, ana gari, ana kila kitu.
Yes. Okay. Wakati hakose. Okay. Ana kila kitu, ndipo utajua uaminifu wake.
Hapo ndio utajua mume wako ni mwaminifu.
Okay.
Ndio maana niliandika hiyo ngoma ya mapenzi, kudedicate kwa wale ambao wanachukuliana toka huko from the bottom On the top hapo pamoja.
Okay. Okay, mziki wako ambao unaufanya Vickson, unaufanya kwa ajili yako ama kwa ajili ya jamii?
Yeah. Mziki wangu naweza sema yani sehemu kubwa naitosha ndani yangu, ndani deep down of my heart, kuipatia watu yale ambayo napitia, yale ambayo nawazia, yale ambayo nasikia, yale ambayo yanapitikana kwenye historia ya maisha yangu na yale ambayo ninaona kwenye hii dunia.
Okay. Kuna wimbo mmoja nilisikia ule "Baby I love for you anytime anything I do for you."
Anything I go do for you, me I go die for you.
Yeah,
I gonna kill somebody for you.
you're gonna kill somebody for her.
Because when you have to know when a Congo is love, is love for real.
Oh really?
Yeah.
Kweli?
When we love, we love for real. We're ready to do one thing for what we love.
Kwa hiyo Kongo mara nyingi mkipenda mnaweza mkaua mtu yoyote.
Tunapenda sana. Sio mtu yoyote ila ni mnaita FML, mnaita sio kama mnaita nini hizi. Yani kama terme.
Ni kama
Terme ndio mnaita sana Swahili.
tell me what's term is?
Aya, yeah. FML kwa sababu si unaweza tumia neno inafichika ingine maana.
Okay.
I'm gonna kill somebody for you.
Like yeah,
It means naweza nikalumiza mtu ambaye anaweza penda akakuninyang'anya.
okay. Sawa. Kwa hiyo ule wimbo ni ulimwimbia your girlfriend ama iko vipi?
But for right now I'm not in a relationship.
You're not in a relationship lakini umeimba "Baby I love for you" chochote kile.
Yeah. Because what I feel when I love is what I feel.
Okay.
Niliimba hisia ambazo nasikia wakati napenda. Nilikuwa ndani ya mapenzi. Ila siko kwenye mapenzi.
Kwa nini hauko kwenye mapenzi wakati unasema kwamba Wakongo mkipenda mnapenda for real?
Ndio hivyo, mtu ambaye anapenda
Kuna kitu kimetokea katikati pengine?
kuna kitu ambacho kimetokeza tu, kimetokeza puf, yametokea hapo. Nimekuwa niko busy kwenye mambo yangu ya muziki, niko single.
Sawa. Anyways, una miaka mingapi kwenye game ya music by the way?
Kwenye game ya music tunaifanya tangu tukiwa watoto.
Okay. Kuingia rasmi?
Napenda music, tunasikia La Fouine, nasikia Tupac, Lil Wayne, T.I., Youssoupha, wala ni Wafaransa wenyewe muweze kuwafahamu.
Yeah, sure.
Tunawasikiliza, ila ilikuwa niko na miaka vendeza 23 2000, si ndio 20 2003 ndio niliponeza 2003, miaka 2003 nikiingia nikianza pinganisha kupigania ndoto zangu za muziki.
2000, yeah, 2000 za mziki.
Yeah.
Na 2003 ukaingia rasmi kwa ajili ya kuimba ama ukaingia kwa ajili ya kuanza kupigania tu? Kuna ile umeanza like wimbo wako wa kwanza umetoa ni mwaka gani?
Wimbo wangu wa kwanza nimetoa ni mwaka wa kwanza ila kutoka kwenye video ila ya mwaka 10 elfu 2050.
Yeah, sure. Okay, 2015.
Yeah.
2015. And watu walikupokeaje for the first time wanasikiliza zile melodies za Vickson?
Yeah. Hapo ulikuwa tunafanya unafurahisha, unajifunza, usikie kweli uko ndani, mimi uko ndani.
Yeah.
Unajifunza, sikutokea kwenye group fulani, kwenye troupe fulani ya kusema ilinifunga kwenye, kuna watu wanatoka kwenye, sababu siku tulisikia watu wanatoka ndani ya TMK nini, mimi sikutoka hivyo.
Yeah, sure.
Mimi nilikuwa nyumbani kwangu tu na inspire mimi mwenyewe, nikiingia studio kwa kujifurahisha, ila na najua kama huko mbele nikikazana ndafikia hapo kwenye niko saa hizi, na najua kama saa hizi naona kichwa changu nikikazana nafika tena mbali ya kushinda.
Kwa kujifurahisha. And how do you see the industry sasa hivi?
The industry is not for joke. We have to work so hard every day to get what we want.
Okay.
Yeah.
Challenge gani ambayo unakutana nayo?
Challenge ziko mingi. Kwanza kuishi ni challenge.
Ya kwanza
Kuishi ni challenge.
kuishi ni challenge.
Yeah.
How?
Sasa hakuna ambaye alikuja duniani na anacheka. Unakuja hapo kwenye meza unazaliwa unalia. Na ukija kimya unapigwa mpaka unalia. It means you come to challenge.
Yeah, sure.
Yeah. Ndio maana mimi niko mtu ambaye ninapenda sana challenge. Yeah. Napenda sana challenge.
Na tukija sasa kwenye muziki kuna Wasanii wengi watakuja na challenge, watasema shida ni management, wengine watakuja watasema shida ni maybe usambazaji wa mziki na vitu kama hivyo. Wewe unafikiri challenge ni gani kwenye mziki wako?
Mimi naweza sema hii yote ni msanii ambaye anaweka hiyo ni visingizio tu. Mimi natoka nchi ya wacheza rumba.
Okay.
Ninachana, niko mchanaji mwichi ya wacheza rumba na sisemi lugha yenye iko international kwa Wakongomani, Kikongo. Nyinyi mnanishini tunaita Lingala, mimi mnaita Kikongo.
Yeah, sure.
Siongee hiyo, ila leo si niko hapa.
Yeah, sure.
Na mimi najua kama huu ni mwanzo wa safari. Ndio kwa maana niliandika Njia Yangu. Hii ni mwanzo wa safari yangu. Ni vile ni visingizio na wavitoshi ile kichwani mwao.
Sawa.
Kwa sababu kichwa inatafuta shortcut. Ukisikia tu kisingizio nasema ni sababu management haitawazaka tena mbali ya hapo, itablock hapo kwenye management. Yeah.
Management za Congo na Tanzania, I'm pretty sure umekuwa Tanzania and wewe ni unaishi Congo, right?
Zinapishana.
Kuna tofauti gani kati ya management ya Tanzania na management ya Congo?
Management ya Tanzania wanatola muziki kama kazi.
Okay.
Management ya Kongo wanatola muziki just for joke.
Okay.
Yeah, na ukipata management wale wasanii wetu wakubwa wakina Fally Ipupa sio ambao wanaishi Kongo, ni ambao wako nje ya Kongo.
Okay.
Kwa sababu wako wachache ambao wanaelewa kama muziki ni kazi. Wanatola is just to have fun, to joke.
Na asilimia kubwa wasanii wa Kongo wanafanya muziki for fun, like for joking, ama wanafanya kwa kibiashara?
Wasanii wote wa Kongo wamefanya kibiashara, ila hawakutanani na wale wenye serious kwenye management.
Biashara.
Yeah.
Sawa. Kupitia EP yako ya Njia Yangu, ni EP ambayo nimejaribu kuiangalia na nimeona asilimia kubwa ya wasanii ambao umewashirikisha wengi wanatoka Bongo.
Ndio.
Kuna kolabo na Darasa, kuna kolabo na Stamina, kuna kolabo na Belle 9. Imekuwa vipi mpaka ukaamua kuja Tanzania zaidi? Kwa sababu nimeona like investment ya Tanzania, like unataka kuwapata Watanzania zaidi, like mziki wako wapate Watanzania zaidi.
Sana mimi naishi ni East ya DRC, East Coast ya DRC ambapo wanaongea Kiswahili.
Yeah, sure.
Na hiyo East tunasikiliza sana muziki wa Bongo huko East ya DRC kwa sababu tunaongea bien sûr que Swahili inapisana, inaachana kidogo, ila ni Swahili tunawasikiliza. Nyinyi mnasikiliza vigumu, ila tunapima sisi tunajaribu kujadiliana saa hizi.
Ndio.
Sasa huko Wakongo wa west of DRC they speak only Lingala, hiyo ambayo nani Koffi Olomide anaimba Lingala, nyinyi mnaita Kikongo.
Yeah, Kikongo.
Hiyo ni Lingala, sio Kikongo.
Oh.
Kuna Kikongo.
Kuna Kikongo na kuna Lingala.
Yeah. Kuna, yaani sisi tuna lugha nne za kitaifa.
Mm. Okay.
Tuna Lingala, tuna Kiluba, tuna Kikongo na tuna Kiswahili.
Lakini Kiswahili chenu sasa.
Ndio maana nikwambia kama Kiswahili yetu sina iko mix ndani ya hiyo malugha yetu tuna mix kwenye Kiswahili yetu.
Okay, mkimix kwenye Kiswahili.
Yeah. Sio Kifaransa tu, hata Lingala tuna mix ndani.
Ndio maana hata kwenye Njia Yangu niliona like umeandika njia yangu, nikasema natamani niwaambie ni njia yangu.
Yeah. Yeah. Sasa sisi ndio hivi tunaandika hivyo wewe moya
There is no y there. There is no y. It's njia yangu. Yeah, inaandikwa kama hivi. Njia yangu.
Sasa Kongo si kwa Kiswahili tunatiaka ile y kwenye njia, isikuwe njia, sisi tunaita njia.
Why? Okay. Sasa njia ni Kilangala ama ni
Ni Swahili tu ambayo kwa hiyo pale imekuwa Swahili sasa ya huko kwetu.
Okay.
Njia yangu, my way.
Yeah, sure. Sawa. And tukija kwenye swali letu, ni vitu gani ambavyo vimekufanya uweze kuwashirikisha sasa hawa wasanii? Ni kitu gani ambacho umekiona kwao? Ni kwamba unataka mziki wako penetrate zaidi kwa Watanzania, ndio maana ukawashirikisha Watanzania kwenye EP yako, kwa sababu nyimbo zako sita zote ni umewashirikisha Watanzania. Ni nyimbo mbili tu ambazo haujashirikisha Watanzania like yes.
Yeah. Objectif nani, my objectif yangu yani ni kupenda kama Watanzania wajue kama si hao wenyewe ndio wanasikiliza Kiswahili, si hao wenyewe ndio wanasikiliza muziki wao wa Bongo.
Okay.
Yani kuna mahali ambapo Kongo ni sehemu kubwa east of DRC, all the east of DRC, Lubumbashi, Nord Kivu, Sud Kivu, Goma, Bukavu.
Yeah. Okay.
Stamina ameshawahi kufika Bukavu, na kama Bukavu tunamchukua kama Mkongo huyu.
Oh, really?
Yeah?
For real.
Wow. That's really nice.
Yaani tumelelewa na wazee wa huku kimziki, wakina Professor J, Afande Sele, MB Dogg, walitulea TMK, walitulea kimziki. Tulikuwa tunasikiliza wakina Tupac, lakini tukisikia mziki wa Swahili hao ndio tunasikia. Tunawasikia wanatulea na ikitupatia na shi ile nani hamu ya kufanya mziki kwa bidii.
Okay.
Ile ambacho unasikiliza deep down of your heart, ambacho unakiwaza ukishare na watu wasikilize nini unasikia ndani mwako, nini unaona, nini unaishi.
EP tunatarajia kuitoa lini, by the way?
Ichi EP tunaiachia le premier mars. Le premier mars ndio tarehe 1 Machi.
Itakuwa tarehe 1, Tarehe 1 Machi ndio.
Yeah. Le premier mars. Ndio mnaita Machi, hiyo mkifaransa ni mars.
Kiswahili it's March, yeah, nimeelewa the premier March is tarehe 1 mwezi wa 3 guys, ndio ataenda kuachia albamu yake. Lakini pia nimekuwa nikikuuliza maswali kuhusiana na Wakongo. This time umekuja kuitoa Tanzania, na wewe ni msanii unatoka Kongo, kwa nini umeamua kuja kuiachia Tanzania?
Yeah. Ndio. Nilipenda nikuye kuiachia Tanzania ni kwa sababu niko najenga ile connection ya Watanzania na Wakongomani, sababu sisi Wakongomani ndio tunaongea Swahili, tunaona kama Tanzania kama nchi yetu ya pili.
Yes. Okay.
Yeah. So kuna huo ukaribu unakuwaka tu tangu sasa mlikuwa mufahamu, mimi niko pale kwa kufahamisha.
Sawa.
Ndio.
Tanzania, mziki wa Tanzania mara nyingi unasukumwa sana na masuala ya kiki. Utasikia huyu anasema amekufa, utasikia huyu anasema amepata chochote kile kama kick ili kuboost mziki wao. Do you believe in kiki?
I don't believe in kick. I believe in hard work.
Unapenda Watanzania wakifanya kiki?
No, hiyo ni technique, tactic yake hiyo ambayo ametumikisha, na nina imani na najua kama sio wote.
Yeah, sure. Sawa.
Sio wote ambao wanatumikisha kiki. Kuna wale wana tactic za kiki na kuna wengine wana work hard, wengine.